Habari za kutoka Mashariki ya Kati. Amerikani kuweka vizuri viuzi kwenye bandari za Irani baada ya mazungumzo kushindwa. Jeshi la Amerika limetangaza Jumapili jioni kuweka vizuizi kwenye bandari za Irani kuanzia Jumatatu Aprili 13, 2026 saa 2 mchana na kuongeza kwamba safari za meli zinazopita mlango bahari wa Hormuz kwenda kutoka bandari zisizo za Irani hazitauliwa. Ndege ya Irani AFC 221 Super Hornet ikipaa kutoka kwenye meli kubwa nimetua la jeshi la wanajeshiliana la Amerika USS Abraham Lincoln wakati wa operesheni ya Epic Fury Trident ya Irani Maoni April 1, 2026 USNTV. Mapema siku hiyo, Rais Donald Trump aliingiza kwa hatua ya harakati kuzuia mlango wa Hariboni wa Hormuz iliyo kuzuia meli zote kuingia au kutoka kwenye milango bahari. Tangazo hili linakuja baada ya Amerika na Irani kushindwa kufika makubaliano ya kukomesha vita katika Mashariki ya Kati kufuatilia mazungumzo yaliyofanyika mwisho mwa wiki iliyopita huku Central Palestine katika kuu ya Amerika CENTCOM ilitangaza siku ya Jumapili jioni kwamba kuzuia bahari za Irani kutatekelezwa kuanzia Jumatatu Aprili 13 saa 2 za mchana kwa majibu waliingizo na Irani. Kuzuia hiki kitamikia bila ipendekeo kwa meli zote bila kujua tofauti zinazoingia kutoka bandari za Irani maeneo ya pwani, ikiwa ni pamoja na bandari zote za Irani katika Grant ya Ulugia Grempo Omet. CENTCOM ilisema kati ya taarifa kwa vyombo vya habari. Jeshi la Amerika lilifafanua kwamba vikosi vya CENTCOM havitazuia humu wa ambazaji wawili zinazopotewa kwenye milango habari halali za Hormuz kwenda kutoka bandari zisizo za Irani. Mapema siku hiyo, Rais wa Amerika Donald Trump alitangaza kuwa ameingia kuzuia kwa mlango habari wa Hormuz hutufua kushindwa kwa mazungumzo ya kati ya Irani na Amerika Palestine. Wewe ulishajiunga na sisi hapa kwenye Hope Info 3, asante. Na wewe kama haujajiunga na sisi hii saa, usipite bila kubonyesha subscribe. Na wewe habari zetu kuwe unazipata uko wa kwanza, share na una comment.